Hawezi, atafunga kiwanda. Ndio maana unakuta kwamba wakati mwingine wakulima wanasema sisi tunamlimia tu yule, lakini unasahau kwamba na yeye kama yule Kato pale mpaka kuwekeza yale mamitungi yale ya kutunzia michuzi yale, mashine zile za kukamulia, mashine za kupaki, ni hela nyingi nyingi sana ambazo sisi pengine hata tungejichangisha wote tusingezipata, si ndio? Lakini sasa unakuta mkulima yeye anaangalia mwenyewe, hamwangalii uwekezaji wa yule. Matokeo yake, kwa sababu hatuishi kama ndugu na marafiki katika kusaidiana, akifa mmoja na mwenzake mwingine pia naye atakufa. Kwa hiyo tuendelee kuimarisha haya mahusiano yetu. Na mimi nawashawishi pia wafanyabiashara wote au wenye viwanda kuhakikisha kwamba wasiwanyonye wakulima, lakini na wakulima wasidai kisicho haki yao. Tuangalie pia faida kwa pande zote mbili. Tukifanya hivyo kama nchi, mimi naamini kabisa tutafanikiwa.
Changamoto ya kwanza ni soko. Soko ndio changamoto kubwa, soko. Kwa sababu hiki kilimo sio cha mazao ya chakula, ni mazao ya biashara. Sasa kama unafanya biashara kwenye soko lisilo rasmi tuseme, au halijulikani vizuri, maanake ni changamoto kubwa. Lakini kama soko litafunguka, kama nilivyosema, pengine mkawasimamia vizuri wasindikaji, mkajua changamoto zao kibiashara na mkazitatua ili wao sasa watuwezeshe kununua kiurahisi, itasaidia. Kwa hiyo changamoto ni hiyo tu. Sasa fikiria kwa mfano, mtu anauza zabibu leo, lakini huwezi kupata pesa wakati ule ule kwa sababu mnunuzi ni mmoja na hawezi kununua huku, kulipa huku ananunua, pengine mikopo benki, sijui kuna yani ni tofauti. Lakini kama masoko yangekuwa mazuri kwa kweli, unapeleka mzigo unapata hela, mwenye kufanya chochote anafanya. Kwa hiyo changamoto hiyo kubwa sana ni soko. Ingawa zipo kama madawa, utaalamu, kwa sababu wakati wa masika ile kwenye msimu mkubwa ambao tumevuna sasa, kama hizi ambazo tumevuna sasa, tuna prune, tunazitayarisha zabibu wakati mvua inanyesha. Kwa hiyo kuna changamoto za madawa, madawa ya kukuza, madawa ya kuzuia kutu, madawa ya aina nyingi tu. Sasa unakuta wakati fulani tunajitegemea, yaani unauliza mwenzako, wewe umefanyaje ugonjwa fulani hukukupata? Basi anakuambia mimi nimetumia si vipi, basi hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati fulani changamoto na zenyewe ni za utaalamu. Lakini ukipata utaalamu ambao wanatusaidia kwenye madawa, hata kujua tu madawa haya hayajamaliza nguvu, madawa haya ndio yanatakiwa, madawa haya yanapigwa hivi. Unakuta mtu anayapuliza tu saa 8 na yuko na dumu. Kwa hiyo na yenyewe ni changamoto. Lakini kubwa kabisa ni soko. Kwa sababu ya madawa hatujafa, tuna mbona tupo. Lakini tu ya soko ndio kubwa zaidi.
Kwa wenzetu ya of course challenge haziwezi kukosa sehemu yote ile, na cha msingi kama sisi wanaohusika katika wakulima kununua mazao yao, challenge zinaanzia kwenye ulimaji, inakuja kwa wafanyabiashara, inakuja kwenye upande wa serikali labda na yenyewe. Kwa hiyo sisi tunafikiri ili mambo yetu yaweze kupungua kwenye matatizo fulani fulani, lazima hizi nani tatu lazima zishirikiane kwa ukaribu, wakulima, sisi wasindikaji, lakini na serikali yenyewe. Hapo ndo tunaweza tukashirikiana baadhi ya mapungufu ambayo yanajitokeza katika tukawa tunayapunguza kwa kushirikiana. Lakini tukiacha wakulima kwa peke yao, wasindikaji wakawa peke yao, serikali kama coordinator, inawezekana tusiende mbali, matatizo kaendelea kuwepo. Hata ukiangalia upande wetu wa wanunuzi wa zabibu, zabibu sio nyingi kama watu wanavyofikiria, lakini inatokea matatizo, zinakaa shambani, zinaoza kwa sababu hakuna ushirikiano wa karibu kujua matatizo yanaanzia wapi. Kwa hiyo tukiweza kuwa tunashirikiana kama hivi, uliweza kutembelea ukapata baadhi ya matatizo yetu tukakwambia, lakini pia na wakulima ukajua, serikali ikaingilia katikati yetu na wao, tukawa tukapunguza matatizo kidogo kidogo, finally tukawa hatuna tatizo tena hilo. Kwa hiyo sisi tunakushukuru kutembelea, kuja ukaangalia tunavyoendelea. Sasa hivi tuko kwenye msimu, tunanunua mazao ya kulima, lakini kama unavyoona uwezo wetu unaweza kufikiri ni mkubwa, lakini si mkubwa kulinganisha matatizo ya wakulima na uwezo wao wa uzalishaji. Kwa mfano leo tumechukua magari, lakini inawezekana kesho tusiweze kuchukua magari kwenda kuchukua zabibu. Mkulima hawezi kukuelewa. Sasa ili atuelewe na ajue kwamba bado tunataka kuchukua zabibu zake, inabidi tuwe na ukaribu pande zote tatu. Ndio hilo tu, ila sisi lengo letu ni kununua zabibu za kulima. Na ili tununue zabibu za kulima kuna namna nyingi. Aidha kuwawezesha wakulima wakawa wanasindika wao kule, tunachukua mchuzi wao, mradi wasimamiwe kwenye kutengeneza wine yenye ubora. Sasa hiyo nani ana coordinate hilo? Maana sisi tungependa mkulima anayelima hata siku moja asipate tatizo lolote kuhusu zabibu zake. Lakini sasa inawezekana ukasikia tatizo hilo kwamba zabibu zimeoza shambani, si kwa sababu tunakuwa tununui, tunanunua zaidi ya uwezo wetu pia. Lakini Afrika mahala inashindikana. Na unaona hapa yule mtaalamu Ametoka South Africa, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza wine ambayo inakidhi viwango ili tuingie kwenye ushindani wa bidhaa. Otherwise tutakaa hivyo hivyo.
Kwanza hilo hongera sana kujiongeza kutafuta mtaalamu, kwa sababu katika kiwanda sio mashine peke yake, ni pamoja na mtu anayeweza kufanya ile kazi kwa ujuzi ambao unastahili. Kwa hiyo nyinyi mmeshajiongeza sasa mpaka mnatafuta sana wataalamu kutoka nchi za nje huku, na tunaamini kwa kuwa naye hapa watu watajifunza zaidi pia kutoka kwake. Kwa hiyo ataacha ujuzi mwingine ukiendelea hapa. Kwa hiyo kwa hilo kwa kweli kwanza nakupongeza.